Kina dada. Lakini pia tulijaribu kufuatilia mtaani kwa wale watumizi. Tulijaribu kupita kwenye saluni hizi za kiume ambapo kuna wadada wale ambao wanatumika kuosha nywele na kadhalika, lakini pia baadhi ya saluni, lakini pia tukajaribu kuongea na baadhi ya wadada ambao baadaye tulibaini kwamba wanatumia hizo skanka, na ndipo huko tunapata taarifa nyingine kuhusiana na wauzaji. Lakini wengi walitueleza kwamba wanapotumia ile dawa wakati mwingine inawapunguzia mawazo, lakini mwisho wa siku baadaye inawaongezea zaidi stress, kwa sababu inasababisha uraibu, na inaposababisha uraibu inakuta kwamba anahitaji sasa kuitumia mara kwa mara ili sasa akili yake aweze kuona kwamba amepungukiwa na yale mawazo anayoifanya. Lakini wengi wao katika kuzungumza nao, ambapo baadhi hata mimi mwenyewe nilizungumza nao, wengi unakuta wana msongo wa mawazo unaosababishwa na masuala ya mapenzi. Wengi wao unakuta wameachwa na wapenzi wao, sasa zile stress anashindwa kuzihimili, anaamua kuvuta skanka. Na kwa sababu sasa hivi skanka baada ya kudhibiti sana dawa za kulevya nchini, hususan heroin ambayo inatumiwa na watu wengi zaidi, ambao pamoja na bangi, watu wengi sasa wameingia kwenye skanka, kwa sababu skanka ina kiwango kikubwa cha THC tofauti na hii bangi ya kawaida. Kwa sababu mtu akikosa heroin zile, wakati mwingine ana opti kuvuta bangi kiasi kwamba inamsaidia kidogo kupunguza ule uraibu ambao anakuwa nayo. Na hii inatokana na udhibiti mkubwa wa dawa za kulevya ambao umekuwepo sasa hivi. Kwa sasa hivi kupata heroin mtaani ni kazi kidogo. Wanazipata, lakini zile wanazozipata pia zinakuwa tayari zimechakachuliwa, zimechanganywa na unga wa dona, zimechanganywa na haya masega ya magari, zimechanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo unajikuta hawapati ile ladha walikuwa wanaipata kupitia kwenye dawa za heroin walizokuwa wanazipata awali, kutokana na kwamba sasa hivi zinapatikana kidogo. Kwa hiyo kile kidogo mtu anachokipata anachanganya na vitu vingine ili kuongeza wingi na kuweza kupata wateja wengi. Sasa anapoitumia ile, wakati mwingine sasa haimtoi ule uraibu, anachanganya pia kuvuta hizi skanka. Lakini hawa wanawake ambao wanatumia hizi dawa wakati mwingine wanaona kama wanaweza wakapunguza mawazo wanayopata nao, lakini wengine ni kuhimili tu, kuto kuhimili stress wanazozipata, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa sana la udanganyifu kwenye mapenzi, na wengi sasa wanapokuwa washachitiwa pale stress zile na nini, anaona hebu ngoja avute kidogo, labda anaweza akapoteza mawazo, kumbe ndio anazidi kujimaliza, kwa sababu mwisho wa siku anapata matatizo makubwa zaidi. Lakini sasa hivi kumekuwa na tatizo kubwa sana la matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya kama tulivyotangaza hapo. Hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya ni zile dawa zinazotumika halali hospitalini kutibu magonjwa makubwa, kutibu kensa, kutibu magonjwa yale yenye maumivu makali. Sasa wakati mwingine sasa kutokana na upungufu wa dawa za kulevya ndio limeibuka tatizo jipya sasa hivi la kutumia dawa tiba zenye asili ya kulevya, na hizo tayari tushaziingiza kwenye sheria yetu, tayari tunazidhibiti kwa kushirikiana pia na TMDA ili kuhakikisha kwamba na zenyewe zinakuwa kwenye udhibiti. Na sasa hivi zile dawa huwezi tena kuzikuta zinauzwa holela dukani. Sasa hivi ni maduka rasmi yanachaguliwa au famasi rasmi za kuuza zile dawa, zinapewa kibali rasmi ili ziweze kuuza zile dawa, tofauti na awali kila famasi unakuta inauza zile dawa, kutokana na kwamba sasa hivi zimeanza kutumika kama mbadala wa dawa za kulevya baada ya hizi dawa za kulevya nyingine zilizokuwa zimezoeleka kama heroin kupungua nchini.